Mwananyamala ni miongoni mwa sehemu ambayo nimehadithiwa kwamba wananchi wapo wengi, na hili hapo unaloliona ni tawi la Mwananyamala hospitali Kamanyola. E bwana, ukishafika katika matawi ya Yanga, kwa kuwa sisi ni wananchi lazima tujitambe, lazima tujitambe. Sasa nataka nizungumze na wananchi waliokuwepo hapa. Jamani, hili tawi mbona kama halina watu hili? Watu vipi jamani? Vipi ndugu yangu, kwema?
Safi, nakuaje?
Unaendeleaje? Wewe si mtu hapa?
Kabisa kabisa.
Tawi la Yanga hapa Kamanyola, Mwananyamala.
Ndio.
Jamani ndugu zangu, kwema? Habari zenu? Leo tunakwenda uwanjani?
Naenda.
Tunakwenda uwanjani? Saa ngapi unaenda?
Hapa saa 10 tunaamsha Eh.
Saa 10 unaamka? Eh bwana, nataka nione leo unavyojiandaa. Wewe mbona jezi huna hapa?
Nataka nenda nyumbani kujiandaa hapa.
Hapa kwenye ulikuwa unataka kujiandaa?
Eh.
Eh bwana, nimekukuta hapa kwenye muda wako.
Yaani dakika 0
Mwananchi mwamba ananiambia anaenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda uwanjani. Wacha tuone maandalizi yake. Mwanetu anajiandaa vipi kwenda uwanjani, na wewe unaweza ukahamasika hapa. Vipi ndugu yangu?
Safi, niambie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maarifa.
Wewe hapa yani leo nimekupata katika wakati. Nilikuwa natafuta siku nione wananchi wanavyojiandaa, na hii ndio tutajua tofauti ya wananchi na mashabiki wengine. Unataka kuniambia huku Yanga tupo wengi kuliko timu nyingine?
Yanga tuko wengi kuliko timu nyingine yote naiona yeye.
Unaona kama mtaa gani?
Mimi nakaa mbele, mtaa huu.
Sio mbali na.
Ah, sio mbali na hapa.
Mwananchi, vipi? Saa ngapi uwanjani?
Bwana fanya mpango tena uwanjani.
Sawa.
Sawa.
Leo inabidi uende uwanjani.
Baridi.
Usiangalie mpira tu kwenye TV, unabidi twende uwanjani. Pacome anahitaji sauti yako.
Sahihi.
Kina Aziz Ki, kina nani wote hapa.
Anahitaji sauti. Ukiwa uwanjani utamwambia nini Pacome? Anabidi akusikie Pacome, sawa?
Sawa.
Twenzetu. Twende ukamwone live leo. Mwananyamala. Hii ndo unavaa leo?
Ehe.
Imeshafuliwa kabisa.
Ah, muone kwa kamba.
Alikuwa shemeji nani?
Huyo huyo.
Shemeji yuko wapi?
Huyo nimemuona hapo.
Shemeji mwananchi au sio mwananchi?
Huyo sio mwananchi, anajaribu kumshawishi ili aje huku.
Anabidi ahamie timu ya mabingwa.
Atahamia tu.
Timu ya kihistoria.
Atahamia tu.
Bwana, sasa unachukua jezi unaenda kuvaa ama inakuwaje?
Ndio maana yake.
Chukua jezi ukavae. Mwananchi, unaambiwa Mwananyamala kuna huyu mwananga anaitwa nani huyu? Faisal, vipi? Mwananchi, leo nataka nikuonyeshe namna sisi wananchi tunavyojiandaa kwenda uwanjani. Jezi imekwisha fuliwa tangu asubuhi na ameshaichukua pale, anakwenda kuvaa, anatoka, tunaondoka. Mwananchi vipi? Mbona hatoki huyu mwananchi? Mwananchi? Vipi? Ah, labda akapitia mlango wa nyuma. Kalikumbusha kiongozi hapa. Tayari? Eh bwana, kitu cha haya, kitu cha haya. Twenzetu. Kwa hapa tayari mzee wangu?
Hapo kwa ajili ya safari.
Kwa ajili ya safari.
Naenda tawini nasubiri wenzangu tukusanyike. Kifika mida tunaamsha popo.
Sawa. Una ujumbe gani kwa wananchi ambao pengine wapo nyumbani wanaona leo kama Jumatatu mambo mengi?
Ndugu zangu wana Yanga wenzangu, twendeni taifa tukajaze taifa. Wachezaji support wanategemea kutoka kwetu waweze kuondoka na ushindi leo hii. Kwa hiyo nawaomba sana, nawaomba, nawaomba. Na ninawasihi pia.